Ni nini? Huwezi kujua kutumaini maana yake ni nini mpaka kwanza urudi kufahamu ya kwamba imani ni nini. Lakini pastor, niseme kitu hapa. Nimekuja kuyachunguza haya maneno kwa lugha ya asili, Kiebrania na Kigiriki, Kiyunani. Haya maneno yote mawili yana neno moja linaloungana nalo, ni confidence. Yaani unapoitafsiri Kiebrania batah, ambayo ndio kutumaini, inatokezea kwenye neno confidence, kuwa na uhakika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unapoiangalia pistis, ambayo ndio imani kwa Kiyunani, inatokezea kwenye hilo hilo neno kuwa na uhakika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ndiyo ya kwanza, na tumaini ni imani iliyokomaa. Kwa hiyo tunapoambiwa enyi watu mtumainini yeye, anamaanisha enyi watu kuweni na imani iliyokomaa kwake. Na ndio maana Daudi anasema hili kwa sababu yeye mwenyewe hapo aliposimama amesimama kwenye imani iliyokomaa. Ndiyo hali ni mbaya, ndiyo mtoto anamuinda, ndiyo anataka kuuliwa, ndiyo amepita changamoto nyingi za ajabu, lakini bado ana ujasiri. Anasema kwa kuwa yuko Mungu aliyeahidi ya kwamba katika kiti alichonipa hata niondoa mtu na atahakikisha kuna wengine wanakuja badala yangu. Amenifanya kuwa shina la yeye ambaye ni mzao wa wokovu wa wanadamu. Hakika sitaogopa hata kama ninawindwa na mwanangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani hii ili ikomae, nini tufanye? Naomba mtu mmoja anisaidie, la japo kinaweza ikachelewesha. Warumi 10 mstari wa 17. Chukua haya mafungu. Warumi 10 mstari wa 17. Aliyepata nisaidie kusoma hapo. Lakini inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo starting point, ndiyo gia ya kwanza ya kukua katika imani, ili iende kukomaa na kutokezea kwenye tumaini. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Imani yoyote ile inaanzia kusikia neno la Mungu. Nikusogelee, inaanzia kusikia neno la Mungu binafsi. Ni lazima tuwe na muda na Mungu kila siku, wakati maalum na Mungu, mimi na Mungu, ili nikue katika imani. Hakuna muujiza. Hiyo imani inapokuwa, ndipo nitasimama hata mbingu zianguke. Nitakuwa na tumaini katika ahadi za Mungu. Rafiki zangu, imani ambayo ndio tumaini, kusimama imara katika ahadi za Mungu, sio kusimama katika yale matendo ambayo nayaona mimi ninaweza kuyatenda kwa ajili ya ibada. Sio kujiamini ya kwamba kwa sababu ninakuja kanisani, waga naomba wakati wa chakula, naomba wakati wa kulala, naomba nikiamka Jumatano mara nyingine naendaga kanisani kufungua sababu. No, hiyo siyo imani. Imani ni kutumaini katika ahadi za.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huko kutumaini kunaleta matokeo ya haya matendo hayo mengine. Maana unajua shida iko hapa, rafiki zangu. Mtu anaweza akaigiza matendo. Mafarisayo walikuwa na matendo ya ibada, au nyie hamkuona hiyo? Mafarisayo walikuwa na matendo yote, na tena hata na zaidi, maana hata walikuwa wakitoka sokoni wananawa mpaka kwenye viwiko. Sokoni tu akienda anajua amenajisika. Akisimama katikati ya watu sokoni anaweza akapiga sala moja mpaka watu wakasema hey. Walikuwa ni Mafarisayo, lakini hawakuwa na imani ya kweli. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na tumaini, maana alipokuja yeye ambaye maandiko yote yanamfunua, walishindwa kumwelewa. Hivyo ni lazima tujitahidi sana kuwa na wasaa na Mungu kila siku. Na huo wasaa, rafiki yangu, usiuchukulie poa. Ni wasaa ambao inakupasa uwe ni wasaa wako wa thamani wa kwenda kwake, kusikia sauti yake, kueleza mambo yote. Nimesema kesho tutaenda hiyo hatua pili, inasema ifunueni mioyo. Yaani huo wasaa ni wasaa wa kwako wewe kufunguka. Hivi una uwezo ukamficha Mungu nini wewe? Nini unachoweza kumficha Mungu? Kuna kitu chochote unaweza kumficha Mungu? Utamficha mchungaji, utamficha mzee wa kanisa, utatudanganya na sisi washiriki wengine hapa, ukijionyesha kwamba wewe ni msafi na nini, lakini kule nyuma kule kwenye kona zako unalewa. Kwa hiyo mbele za Mungu tukienda kila siku tuna wajibu wa kufungua moyo wote, ni wajibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo inayokuza imani na kutokezea kwenye tumaini. Ili sasa hata wakati ambapo kuna changamoto nyingi ndani ya kanisa, kuna changamoto ya kwamba dunia hii inakwenda kuangamia na mambo mengine kihivyo, kuna changamoto za kiuchumi na kadhalika, hata kama inafikia kwenye hatua kama hiyo, kiongozi wa kanisa unasimama unasema, jamani, hata katika hili Mungu atatuvusha. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nina uhusiano na yeye ambaye ndiye chanzo cha kila kitu, na natumaini katika ahadi zake, situmaini katika akili zangu mwenyewe. Rafiki zangu, changamoto yetu kubwa ni kujitumaini, na hili jambo nimelisema liko very practical, ni kitu practical. Nikisema practical naeleweka, sio nadharia, yani ni kitu cha kisayansi kabisa, kitu cha kivitendo. Yaani kumtumaini Mungu haina maana kusema ninamtumaini Mungu, bali ina maana kuishi ninamtumaini Mungu. Maana kama sina wakati na Mungu kila siku na kuwa na sehemu ambapo narudi kwake kila wakati ili nipate nguvu na kuhuishwa, ninakuhakikishia hapo ninajitumaini mwenyewe. Kama sina madhabahu binafsi na madhabahu ya nyumbani, sina hicho kitu, automatic ninajitumaini. Na hichi ndicho kimetukwamisha muda wote huu, tunashindwa kuimaliza kazi. Hichi ndio kimetufanya tuwe wachoyo. Leo hii kuna nyumba ya mchungaji, kuna kanisa linajengwa, tunajenga ofisi, lakini kwa sababu watu wanajitumaini wenyewe, hawana ile msingi wa kutumaini ahadi za Mungu, kwanza wako gizani. Hebu naomba unisaidie kusoma moja mwenye maiki hapo, ili tuone jinsi ambavyo ilivyo mbaya kutumaini vitu vingine. Nisaidie kusoma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9. Hebu nisaidie hiyo 9 na kuendelea.
Wathesalonike wa pili sura ya